Haya, asanteni sana, karibuni sana katika chaneli yetu ya Mtabiri Mkuu Afrika tena siku nyingine leo. Sasa leo ni siku ya Jumamosi. Leo ni siku ya Jumamosi. Kama ni Jumamosi naizungumzia herufi nzuri sana. Naizungumzia herufi. Leo niko katika mchakato wa kuizungumzia herufi, au sio bana? Niko katika mchakato wa kuzungumzia herufi kama nilivyowaambia. Sasa leo tunaizungumza herufi inaitwa herufi J, Herufi J, ndio naizungumza leo kwa sababu ni Jumamosi. Kwa hiyo naizungumza herufi J, naizungumzia leo. Sasa kama ninavyosema, katika majina yetu haya tuna herufi. Na herufi zetu sisi au majina yetu sisi ndio yanaweza kuleta kile kitu ambacho tunakitaka. Na hii ni elimu kubwa kabisa, Ni elimu kubwa kabisa nakupa mimi leo, Fanya hivi utafanikiwa katika maisha yako. Sasa kama una herufi J ndio nakuzungumzia leo herufi J, au sio bana? Herufi J ndio naizungumzia leo. Sasa tuiangalie herufi J. Kama ninavyosema, kama jina lako linaanza na herufi J, yani herufi ya mwanzo ya jina lako ndio ina thamani kuliko herufi zozote zile. Ndio maisha yako. Maana yake herufi ya kwanza ndio herufi ya maisha yako. Kwa hiyo nazungumzia maisha ya mtu mwenye herufi J. Ndio naizungumzia leo. Maisha ya mtu mwenye herufi J ndio nazungumzia leo. Kwanza tuiangalie herufi J yenyewe imetoka wapi. Herufi J bwana imetoka katika sayari inayoitwa Zohari au Satani. Naelewa vizuri bwana? Sayari yake inaitwa Zohari au Satani. Kutoka hapa duniani mpaka kuikuta sayari ya Satani pana maili bilioni 4.1, bilioni 4.1 kutoka hapa duniani. Basi ujue herufi J ndio imetoka huko katika sayari inaitwa Satani. Kwa hiyo kama wewe umepewa jina linaloanza na herufi J, kwa mfano Juma, Josefu, Josefina na kadhalika, kama umepewa majina hayo, kama jina lako linaanza na herufi J au Johari, unaelewa vizuri bana, basi ujue wewe asili yako ni sayari ya Satani, ndiko ilikotoka herufi yako ya kwanza, na hii ndio inaakisi maisha yako, unaelewa vizuri. Sasa herufi J yenyewe ina kitu cha kufanya wewe unafanikiwa hapa duniani. Kwa hiyo mimi nakufungua leo. Mimi nakufungua leo. Mtu mwenye herufi J imetoka katika sayari ya Saturn. Kutoka hapa mpaka Saturn nimekwambia pana maili bilioni 4.1, pana maili bilioni 4.1. Sayari ya Saturn ni sayari nyeusi, Ni sayari nyeusi. Kwa hiyo wewe rangi yako ni nyeusi. Tumia hata mavazi meusi meusi. Fanya vitu vya giza giza pia unafanikiwa. Ukifanya vitu vya giza giza pia unafanyaje? Unafanikiwa kabisa na mambo yako yanakuwa mazuri kabisa. Siku yako ya bahati ni leo Jumamosi, Jumamosi ndio siku yako ya bahati wewe hapo. Asili yako ni udongo, Asili yako ni udongo. Mambo yako ukitaka yafanikiwe, fanya siri kabisa, Uwe una siri siri, unafanikiwa kabisa katika dunia, Unafanikiwa vizuri kabisa katika dunia. Kuwa na siri siri, unafanikiwa kabisa, Au fanya vitu vinavyohusu giza giza, unafanikiwa na mambo yako yanakwenda vizuri. Tumia mavazi meusi meusi, penda vitu vyeusi vyeusi, unafanikiwa kabisa katika maisha yako, unafanikiwa vizuri kabisa katika maisha yako. Kipaji chako bwana, mtu mwenye herufi J, kipaji chake ni uongozi. Kipaji chako wewe ni uongozi, na nitakupa mfano wa majina fulani yaliyoweza kutawala hapa duniani na wakafanikiwa kabisa. Nitakupa mfano wa viongozi wakubwa kabisa waliotawala hapa duniani wakafanikiwa kabisa. Kwa mfano unasikia kuna Joe Biden, angalia majina hayo: Jakaya Kikwete, Julius Nyerere, John Magufuli, Jomo Kenyatta, Jacob Zuma, Angalia majina hayo ndio kutaja. Wote ni viongozi hao wamefanikiwa kabisa kupata uongozi hapa duniani na ni viongozi wakubwa. Kwa hiyo wewe kipaji chako ni uongozi bwana. Ukigombea uongozi wowote wewe unafanikiwa. Ukigombea uongozi wowote ujue wewe unafanikiwa na unapita kabisa na kila kitu chako kinakuwa sawa. Kwa hiyo kama una herufi J, gombea madaraka utapata. Umeelewa vizuri bwana? Gombea madaraka utapata kabisa na mambo yatakuwa mazuri kabisa, kila kitu kitakuwa vizuri. Kama ninavyosema kipaji chako ni uongozi wewe, Hata ukijiongoza wewe mwenyewe katika maisha yako, yani ukijiwekea mlolongo wa kujiongoza wewe mwenyewe katika maisha yako pia unafanikiwa. Ukijiwekea mlolongo wa kujiongoza vizuri katika maisha yako pia unafanikiwa. Siku yako nilikwambia ni Jumamosi, rangi yako nyeusi, saa yako saa 10, Saa yako ni saa 10. Ukifanya vitu saa 10 saa 10 au ukiwa na ahadi za saa 10 saa 10 ujue unafanikiwa. Fanya vitu saa 10 alasiri au aidiana na mtu mkutane saa 10 alasiri, hilo jambo litakuwa. Ukifanya hivyo mambo yatakwenda vizuri na kila kitu kitakuwa vizuri. Asili yako ni udongo. Fanya vitu kwa siri siri, vinakwenda kabisa na vinakuwa sawa na kila jambo linakuwa sawa. Ukitaka mafanikio makubwa kabisa, mambo yako yaende vizuri, fanya vitu kwa kukopikopi pia. Yaani kitu chako wewe kopi kwa mtu afu fanya wewe, kitakuwa vizuri pia. Yaani kitu chako ukitaka kufanya, angalia kwa mtu kwanza, gilizia kwa mtu alafu Chukua kila kitu kifanye, unafanikiwa kabisa na mambo yako yanakwenda vizuri. Mimi leo nimekuletea kwa kifupi herufi hiyo, herufi J. Kuna siku nitakueleza mafusho yake ni yapi na ufanye nini ili kitu kiweze kwenda sawa kabisa. Kazini kwako ufanyaje ili mambo yaweze kwenda sawa kabisa. Wewe ni kiongozi mkubwa, unaweza kupata cheo ofisini, ukapata uongozi wa kisiasa, ukapata mambo yote yanakwenda vizuri. Kama nilivyokutajia majina hayo niliyokutajia, wakina Joe Biden, umesikia wamekuwa marais wazuri kabisa, wamekuwa marais wazuri huko Marekani, Jakaya Kikwete, Jacob Zuma, Julius Nyerere, John Magufuli, Jomo Kenyatta, au sio bana, Joseph Boakai. Unasikia viongozi hao wana JJ, ndio kipaji chake hicho. Ukiwa kiongozi unafanikiwa kabisa, ukigombea madaraka unafanikiwa kabisa. Mimi leo nimekupa hivyo kwa kifupi tu, lakini kama kuna swali naweza kupokea. Asante sana.
Ndugu mtabiri mkuu, yes, kwa jina langu naitwa Mwandemwa.
Ndiyo bwana. Ndiyo.
Nilikuwa kidogo nina swali.
Ndiyo bwana.
Sawa.
Ndiyo.
Kwamba unataka kuniambia kwamba wale wote ambao wana herufi ya J wana sifa za uongozi, si ndivyo?
Ndiyo. Ndiyo kabisa.
Lakini katika viongozi ambao umewataja, sawa, nimekuja kuona kitu kimoja kwamba hata pia baadhi ya wake zao wana herufi za JJ.
Ndiyo. Ndiyo, sawa kabisa.
Sasa najiuliza kwamba je, wale wamejijua kwamba mimi nina herufi J ili mradi niweze kuendana na nyota yangu ama na jina langu. Nataka pia mwanamke awe na mwenye herufi J, au J inaoana na J mwenzie ama inakuwaje hapa?
J unaweza ukaoa J unafanikiwa.
Ndio.
Ukioa A unafanikiwa.
Ndio.
Ukioa S unafanikiwa. Mambo yanakuwa safi kabisa.
Ndio.
Yaani mtu mwenye herufi J akioa mtu mwenye herufi A safi.
Ndio.
Akioa mtu mwenye herufi S safi kabisa. Mambo yanakuwa mazuri kabisa na kila kitu kinakuwa vizuri.
Ndio.
Ni kujielewa tu, dunia ni kujielewa, mambo yanakuwa mazuri kabisa. Unaelewa vizuri bana?
Ndio. Ndio.
Kama ninavyokuambia sayari hii imetoka katika nyota hii imetoka katika sayari inaitwa Zohari, yani Saturn.
Ndio.
Na nyota yake inaitwa Mbuzi, au sio bana?
Ndio. Ndio.
Nyota yake inaitwa nyota ya mbuzi au goat.
Mbuzi.
Unaelewa vizuri bana? Kwa hiyo ukiwa na nyota hii na mtu mwenye nyota hii ni mtu mwenye herufi J.
Ndio. Ndio.
Unaelewa vizuri?
Ndio.
Ukiwa na jina linaanza na J, basi ujue unafanikiwa katika maisha, lakini ni sharti uwe kiongozi fulani.
Ndio.
Unaelewa vizuri bana?
Ndio. Ndio.
Sharti mambo yako pia ujiongoze wewe mwenyewe. Yaani usitegemee sana, yaani usitegemee sana vitu vya watu.
Ndio.
Kama utategemea vitu vya watu, lakini usivitegemee kwa mawazo, au sio bana?
Ndio. Ndio.
Wewe unatumia kwa kukopi. Mtu akifanya kitu na wewe kopi, kinakuwa. Unaelewa vizuri bana?
Ndio. Ndio.
Umeelewa vizuri? Kwa hiyo hiyo ndio herufi J.
Ndio.
Asili yake J ni mtu wa udongo. Unaelewa vizuri?
Ndio.
Ni watu wa taratibu taratibu, lakini ni watu wana mambo ya usirisiri.
Ya usirisiri, ndio.
Unaelewa vizuri? Wana mambo ya usirisiri sana.
Ya usirisiri.
Kwa hiyo mimi nimekuletea kwa kifupi tu hivyo. Kwa hiyo kama ulivyosema swali lako, kuoa unaoa, na ukitaka uoe, oa mtu mwenye herufi A au S.
Au S.
Mambo yanakuwa safi.
Ndio.
Swali lingine liko wapi?
Na mtabiri mkuu, mimi bwana na swali langu moja.
Ndio bwana.
Na kwamba kila mtu mwenye herufi J ni lazima awe agombee kiongozi, yaani awe kiongozi au anaweza akafanya kitu cha tofauti.
Unaweza ukafanya kitu cha tofauti, lakini nasema kiongozi kwa sababu gani?
Ndio. Ndio.
Nasema kiongozi, ila lazima jambo lako uliongoze wewe mwenyewe.
Uliongoze mwenyewe.
Yaani ufanye wewe mwenyewe.
Ndio.
Yaani fanya mambo yako mwenyewe kuliko kusikiza ya mtu.
Ya mtu.
Yaani kuwa na mawazo yako. Wanasema hivi, ukisikiza cha mtu uwe na cha kwako.
Uwe na cha kwako.
Kwa kuwa na mawazo yako kwanza.
Ndio.
Yaani yeye inataka wewe mwenyewe kwanza ujiamini.
Ujiamini.
Unaelewa vizuri bana?
Ndio.
Alafu fanya vitu kwa sirisiri kabisa. Ukitaka mambo yako yaende vizuri, fanya vitu kwa sirisiri, usiseme vitu vyako kwa watu wengine. Fanya vitu kwa sirisiri kabisa, vitakuwa.
Vitakuwa.
Kwa hiyo ongoza maisha yako wewe mwenyewe, yani fanya wewe mwenyewe maisha yako. Yaani mtu mwenye A, J, fanya maisha yako wewe mwenyewe, ongoza mwenyewe, mambo yanakuwa mazuri.
Kwa maana mwenye herufi J inabidi ajiongoze maisha yake mwenyewe.
Yeye mwenyewe sawa sawa kabisa.
Ndio maana kiongozi.
Ndio maana ya uongozi. Lakini pia ukigombea hata madaraka fulani, una nafasi kubwa ya kupita kwa sababu ni herufi ya uongozi.
Ni herufi ya uongozi.
Na ndio maana nikakutajia hapo kama kina Joe Biden, au sio bana, Jacob Zuma, Jakaya Kikwete, John Magufuli, Julius Nyerere, Jomo Kenyatta.
Jomo Kenyatta.
Si umeona?
Ndio, ndio.
Viongozi wakubwa kabisa hao.
Wa JJ, ndio.
Wakina Joseph Boakai, unasikia huko Kwa hiyo lazima ni ukitaka uongozi ni rahisi wewe kupata.
Ndio.
Au sio bana?
Ndio, ndio.
Wewe swali liko wapi?
Kwa mimi sina swali jingine mtabiri mkuu, kwa sababu nimeshakuelewa kwamba umesema kwamba mwenye herufi J anaweza akagombea kiongozi, lakini pia mimi mwenyewe pia akawa ni kiongozi wa maisha yake. Sawa. Na vipi huyo afanye kazi za design gani? Kwa sababu kuna wengine wanaweza kufanya kazi asifanye kazi za kuajiriwa ama vipi, kwa sababu ndo ataongozwa akifanya kazi za kuajiriwa.
Anaweza akaajiriwa, lakini sharti awe mkubwa.
Ndio.
Na hata ukiajiriwa mtu mwenye herufi J, huna muda mrefu utakuwa mkubwa hiyo sehemu.
Awe mkubwa. Utakuwa mkubwa hiyo sehemu, ndio.
Sio ndivyo vilivyo yani.
Ndio.
Yaani mtu mwenye herufi J hata akienda sehemu akichukua ajira kwa mtu, hana muda mrefu.
Mtu.
Ndio.
Unaelewa vizuri bana, kwa sababu namba yake inataka hivyo.
Ndio. Namba yake nataka hivyo.
Kwa hiyo wao watakuwa uongozi hata katika maofisi ndio watu wanaoongoza. Au sio bana eh?
Ndio.
Hata katika maofisi makubwa ukienda ndio watu wanaoongoza ofisi kubwa. Au sio bana?
Ndio.
Herufi J. J ni kubwa kabisa na ina mafanikio kabisa katika ulimwengu, lakini lazima uelewe mambo yake, au sio bana?
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo iko hivyo.
Ndugu mtabiri mkuu, mimi hapo sina swali.
Ndio. Ndio bwana.
Mimi sina swali. Labda hao watakuwa wana maswali watashusha kwenye comment hapo chini au watakupigia simu ili mradi waweze kujua, kwa sababu watu wana vingi vya kuuliza.
Basi nasema mimi karibuni sana na nitaendelea kufafanua mambo ya herufi, au sio bana? Tupo katika kufafanua herufi. Kwa hiyo siku nyingine tutakuja kwa ajili ya kufafanua herufi nyingine, lakini Jumamosi leo hiyo ichukue A, au sio bana?
Ndio.
Ichukue J Jumamosi, ichukue J, sawa bwana?
Ndio.
Ichukue J kwa sababu gani? Kwa sababu ndio siku yake na ndio maana tumeizungumza leo Jumamosi, sawa bwana?
Ndio.
Basi mimi baada ya kusema nasema asante sana na karibuni sana siku nyingine.
Shukrani sana.
Asante sana.